Ripo TV, we made it for you.
Wanasema kwamba nchi ya Bongo au Tanzania kwa ujumla imekuwa na bahati sana ya wasanii wetu ambao ni kizazi kipya ambao wanajitafuta by the way, au sio bana, kupostiwa na mastaa wakubwa sana. Tumeona watu wengi sana waliokuwa wanaonyesha reaction. Tumemwona kama mtu Chris Brown imemposti Misso Misondo kupitia Instagram, lakini pia mtu kama Rick Ross ameonyesha show love kwa wasanii wa Africa especially Tanzania, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kwa kutaka kufanya nao kazi ya pamoja, au sio bana. Amevutiwa sana na talent za Afrika na Tanzania kwa ujumla. Sasa hii inakupa news pia kwa mtu ambaye afahamu, imekuwa ni kitu cha kujiuliza sana kwamba kwa nini brother Snoop Dogg anapenda sana kumpost Steve Mweusi. Sasa ukweli ni huu hapa. Imekuwa ni mfululizo baada ya ngoma yake Steve Mweusi kutoa ngoma ambayo ina trend sana TikTok na ilikimbiza sana kwenye upande wa YouTube kwa watu ambao waliangalia ile ngoma wakasema yeah, huyu mshikaji ni comedy lakini kuna kitu ambacho anacho. Lakini mimi nahisi kama mshikaji alijaribu, alipiga hatua akasema hebu ni try upande wa pili kuwa itakuwaje. Sasa Snoop Dogg alishawahi kushare hii posti, nakumbuka 2023 mwaka jana aliweza kuposti posti ya Snoop Dogg akaweka emotion zake, I'm so touched na ngoma ambayo imeimba na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwaka 2024 ameweza pia kumposti Steve Mweusi na akaweka touched. Kama unavyojua posti za Snoop Dogg anapenda kuweka funny funny fulani hivi. Lakini tukajiuliza sisi kama mahakama ya burudani tukasema kwa nini Steve Mweusi imekuwa yeye mara kwa mara kupostiwa na mtu mzito kama yule? Tukafikiria tukaona komenti nyingi pale, inaweza ikawa labda wanawasiliana, lakini ama kukawa na interaction yoyote kati ya Snoop Dogg na Steve Mweusi, I don't know. Maana Snoop Dogg imetokea kuikubali ile ngoma yake ya Steve Mweusi ambayo analalamika, alafu I'm so sad fulani hivi, Kiingereza sio Kiingereza, kilugha sio kilugha. Ilikuwa ngoma fulani ambayo ina sadness moment fulani hivi ambayo watu wengi sana imewagusa. Ukiangalia TikTok ni ngoma ambayo imekimbia sana kinoma noma. Angusha comment yako hapo, unahisi Snoop Dogg na Steve Mweusi kuna kitu gani hapo katikati mpaka wanakubaliana kinoma noma kupostiana na vitu kama hivyo? Lakini unaweza ukaangusha pia comment. Unahisi labda Steve Mweusi akifit kwenye comedy ndo anaua kinoma noma au kwenye kuimba? Maana tunasemaga tunakuwa na vipaji viwili, talent mbili. Unaweza ukafanya kitu lakini ukajaribu kwa upande wa pili, hicho cha upande wa pili ndio kikawa kikakutoa kinoma noma. Au sio bana? Sasa hii ni Ripo TV, fuatilia YouTube, Instagram, TikTok kama Ripo TV. Ukinisubscribe utakuwa umetisha kinoma. Mimi naitwa Riziki Bwana Libya Kitengo, nothing more.